Asante sana. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali namba 35 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mamlaka ya Reli Tanzania, reli ya TAZARA na Zambia ni TAZARA, ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya TAZARA namba 23 ya mwaka 1975 iliyorekebishwa kwa sheria ya TAZARA namba 4 ya mwaka 1995. Reli hiyo inamilikiwa na kwa uwiano wa hisa ya 50 kwa 50 baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Zambia. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya Tanzania inatambua umuhimu wa kugharamia matengenezo ya reli ya TAZARA na ndio maana inaendelea na jitihada za kukamilisha marekebisho ya sheria namba 4 ya mwaka 1995 ambayo kukamilika kwake kutaondoa changamoto zinazoathiri uwekezaji katika reli hiyo, kwani uwekezaji unaofanyika sasa hauongezi thamani ya hisa za nchi inayowekeza. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuwepo changamoto hiyo, serikali ya Tanzania imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa TAZARA inaendelea kutoa huduma wakati jitihada za kurekebisha sheria zikiendelea. Kwa mfano, katika bajeti ya mwaka bajeti ya mwaka 2017/18 serikali ya Tanzania ilipatia TAZARA jumla ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ununuzi wa vipuri vya kutengeneza vichwa 7 vya treni na vifaa vya kuongezea uwezo wa mgodi wa mawe na kiwanda cha kutengeneza mataruma ya zege vilipo katika Kongolo mkoani Mbeya. Vipuri na mashine hizo zimeshanunuliwa na matengenezo ya injini yamekamilika mwaka 2020 na hivi sasa zinafanya kazi. Mashine kwa ajili ya Kongolo zinafanya kazi pia. Aidha, serikali ya Tanzania inaendelea kulipa mishahara ya wafanyakazi wa TAZARA upande wa Tanzania, ambapo katika bajeti ya mwaka 2021/22 zimetengwa jumla shilingi bilioni 14.98. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matumaini ya serikali kuwa mchakato wa kurekebisha sheria ya TAZARA utaisha hivi karibuni baada ya serikali ya Zambia kukamilisha zoezi linaloendelea la uteuzi wa viongozi katika ngazi mbalimbali na kuwa tayari kwa kikao cha pande mbili zote, ngazi ya makatibu wakuu na hatimaye mawaziri, ili kuridhia mapendekezo ya marekebisho ya sheria tunayosubiri. Asante.
Mheshimiwa Oran Njeza, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kweli hali ya madaraja ya TAZARA hasa kwa upande wa mataruma ya mbao yana hali mbaya sana kiasi cha kuhatarisha maisha ya wasafiri pamoja na usalama wa mizigo. Sasa je, serikali ina mkakati gani na mpango wa haraka kupeleka fedha ili hayo madaraja yaweze kukarabatiwa? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, TAZARA ni muhimu sana katika ushindani wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Na huu ushindani wa kikanda unaifanya bandari yetu kuwa katika presha kubwa sana. Sasa je, serikali haioni umuhimu wa kutenga pesa ya kutosha kupitia TPA, bandari yetu ya shirika letu la bandari, ili liweze kushiriki katika kujenga na kuboresha miundombinu ya TAZARA? Nashukuru Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza anatoa taarifa ya hali mbaya ya reli yetu ya TAZARA. Ninaomba nimwelekeze mtendaji wetu wa TAZARA atembelee maeneo Mheshimiwa mbunge aliyotaja, afanye tathmini ya haraka ili tuone kama hali ni mbaya kiasi Mheshimiwa anavyozungumza, basi ifanyike utaratibu wa kawaida kufanya marekebisho ili kuepuka madhara kwa mizigo na abiria ambao wanatumia katika eneo hilo. Lakini swali la pili, Mheshimiwa mbunge anauliza kama kuna uwezekano wa TPA kuwekeza katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ni mjumbe wa kamati, tulikutana kule TPA Dar es Salaam. Wazo hili alilitoa ni wazo jema. Tumewapa maelekezo watu wa TPA waangalie uwezekano wa kuwekeza katika eneo hili kwa sababu wanahitaji TAZARA katika kusafisha mizigo. Walifanyia kazi, tufanye tathmini, tukijiridhisha basi wazo la Mheshimiwa mbunge tutalifanyia kazi Lengo ni kusudi kuweka kutoa huduma kwa watu wetu hasa upande wa Tanzania. Asante.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa njia pekee ya kuisaidia TAZARA ni kubadilisha hiyo sheria iliyoanzisha TAZARA, serikali inatoa tamko gani la haraka kuhakikisha sheria hiyo inabadilishwa ili Tanzania iwekeze zaidi kuliko wenzetu wa Zambia wanaosuasua?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba nijibu swali la nyongeza Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sheria hii imekuwa ni kikwazo kwa upande wa Tanzania kuwekeza katika reli hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu kama nilivyosema hisa ni asilimia 50 kwa 50. Kile ukiwekeza upande wa Tanzania haiongezi hisa katika upande wetu, lakini nia ya serikali ni kwamba ingewezekana hata leo sheria hii ingeweza kubadilishwa tuwekeze katika upande wetu kuweza kutoa huduma kwa watu wetu. Changamoto kama nilivyosema kwenye jibu la msingi ni kwamba sheria hii hatuwezi kuibadilisha upande wa Tanzania mpaka watu wa Zambia tukutane nao. Wenzetu walikuwa na uchaguzi wameshamaliza, wamefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali, tumeshawaandikia barua, tunasubiri wakijibu. Tukikutana jambo hili na wahakikisha waheshimiwa bunge litafanywa kazi haraka sana. Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi ningeomba niulize hivi, hii reli kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi na Arusha ilifufuliwa, sasa imekufa, kitu gani kimeua? Naomba waziri utueleze.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba nijibu swali Mheshimiwa Dr. Kimei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hii reli haijafa, ila ziko changamoto ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi, kuongeza vitendea kazi pamoja na wafanyakazi katika eneo hili. Mheshimiwa mbunge avute subira, tunalifanyia kazi. Reli hii itaendelea kufanya kazi kama ambavyo makusudi ya serikali, ndio maana ikaanzishwa baada ya muda mrefu sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, inabidi mtusaidie kwa sababu inakuwa ngumu sana kuambia wananchi kwamba tunasubiria watu wa Malawi wa Zambia ili sisi tufanye marekebisho kwa upande wetu. Nadhani angalieni namna ya kulifanya hilo kwa sababu wanaosafiri wengi katika kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka hapo ambapo wanaanzia Zambia, kwa maana ya Tunduma hapo, wanaosafiri ni Watanzania wengi hapo. Sasa kama madhara yatatokea ni kwa Watanzania, sio kwa wenzetu ambao wao pengine wana changamoto zao huko. Nadhani tuangalie namna ya kufanya ile ambayo tunaweza kufanya upande wetu, kama ambavyo tunalipa mishahara, basi na haya mengine tuendelee kuyafanya. Mheshimiwa Naibu Waziri.